Ude Sako ameinyanyua ndefu ndani kule kumtafuta Jean Baleke. Jean Baleke anawaambia sio kwenye ligi kuu tu, hata kwenye kombe la shirikisho la Azam Sports nipo na kufunga pia naweza. Najua wametokea wapi, wanaenda ile kininja ninja ile. Walioangalia Shaolin Ninja wanajua nini alifanya ile Chong Lu, ndicho alichoshangilia nacho Jean Baleke. Assist maridadi sana ile kutoka kwa Sako, mbali kweli kweli, katikati ya kiwanja kule, ikawekwa katikati ya mshambuliaji Jean Baleke na golikipa, ikawa nani atauwahi. Jean Baleke akaonyesha kwamba mimi nimekuja kufunga tu huku Tanzania, na ndicho alichokifanya akiwatanguliza Simba kwamba kombe hili wanalitaka. Mkuta Gadiel Michael Kami John ameingia nafasi ya Mbaruku, kata pale kwa Omari Jackson, tumbukizwa chini ndani kule, nafasi kwa Simba, goli la pili ameiweka moja kwa moja kwenye nyavu beki wa mpira Kennedy Wilson Juma. Mpira ukionekana kama huna hatari yoyote, kama unataka kwenda nje hivi, wakiwa wanashangaa mabeki wa African Sports, akaokota dodo lile chini ya mparachichi. Mpira ulipigwa kuonekana kama huna hatari yoyote ule. Kenneth Wilson Juma akaushindilia kwenye nyavu na kuiandikia Simba goli la pili, goli la mapema zaidi kipindi cha pili. Kalau wamepata on target moja hapa, alikuwa hajafanya shambulizi lolote la hatari. Mohamed Mussa kaweka kwenye njia huku sasa kwa Moses Phiri, ameiomba tena, amepewa Mohamed Mussa, goli la tatu. Ameona isiwe tabu, goli lake la kwanza kufunga akiwa na Simba, kadi ya njano, kwani yeye inamuhusu nini? Wacha aipate, kwani shilingi ngapi? Goli lake la kwanza akiwa na timu ya Simba, kijana aliyosajiliwa dirisha dogo kutoka Zanzibar, akionekana kwenye kombe la Mapinduzi, anauweka mpira ule kimiani na kuiandikia Simba goli la tatu. Movement akianzisha mwenyewe kutoka katikati kule, mpira ulioanzishwa na Beno Kakolanya ukasogezwa mbele kidogo tu kwa Peter Banda, akampa Mohamed Mussa, akaenda nao moja, mbili, tatu, ya nne akatoa pasi kwa Moses Phiri, akanyosha mkono huu anaunyosha, weka pale, nimekaa pale, akaambiwa chukua, akauweka pale, akaenda kushangilia kule. Goli la tatu kwa Simba. Wana kimanumanu wanakutana na dhoruba hapa uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Golikipa Rajab Hamis Kaumbu, Nasoro Kapama, Peter Banda, Izra, Peter Banda, Peter piga baiskeli kidogo, Peter anaweka kwenye njia ndani kule kwa Mwanuke, alikuwa nje na goli lake baada ya pasi nyingi lukuki walizocheza Simba. Kabumbu likaenda kwa Peter Banda, akapiga fenti ile, kanyonga nyonga baskeli ile, alafu akaitoa kwa Jimmyson Mwanuke. Hakuwa na haja ya kuweka mbwembwe, sio manjonjo wala manjolinjo, vyote aliviweka pembeni, akainyosha pembeni kule anakotagia kuku na kuipa Simba mtaji wa kutosha wa kwenda robo fainali kwa kuifungia goli la nne. Jimmyson Mwanuke, japo alionekana kuna mtu wake anamfuata kule kwenda kumshukuru.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.